Tutaendelea kusimamia fairness katika ulipaji wa kodi. Kwenye jambo hili, msingi mkuu wa kodi katika uwanja mpana wa fairness ni kuhakikisha kuwa mfanyabiashara mkubwa anayestahili kulipa kodi kubwa analipa kodi hiyo inavyostahili, lakini yule mdogo naye alipe kodi yake ndogo kulingana na hali halisi ya biashara yake. Hatutamani na si matarajio yetu na matamanio yetu kumwona mfanyabiashara mkubwa akilipa kodi kidogo kuliko mfanyabiashara mdogo. Huyu atakuwa anaumia na hatumlei kukua. Kwa sasa hili liwe jukumu letu sote wafanyabiashara nasi Mamlaka ya Mapato kuhakikisha kwamba unalipa kodi yako kadri inavyostahili, kwa kiasi cha kodi, kwa wakati, ili tuhakikishe kwamba tunafanya biashara bila kuwa na gharama za ziada ambazo inaweza kuepukika. Kwa nitoe wito kwa wafanyabiashara wote, muione TRA kuwa ni ofisi yenu rafiki ya kufika na kutafuta majawabu kwa pamoja katika changamoto mnazozipitia za uendeshaji wa biashara. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba biashara inaendelea kukua wakati mkilipa kodi stahiki pasipo gharama ya nyongeza. Na ni kwa sababu hiyo tunatambua wajibu wetu wa kulea biashara kwa njia ya kushauriana. Kwa niombe sana muitumie ofisi hii kwa namna hiyo. Jambo lingine ni kwamba tutaendelea kutoa maamuzi yetu na kusimamia swala zima la kodi kwa kuzingatia weledi. Ni kwa bahati mbaya sana wakati mwingine baadhi ya wafanyabiashara wanapokutana na maamuzi yanayotoka Mamlaka ya Mapato wamekuwa wakihisi kwamba ni kwa sababu mtumishi huyo kasema hivyo, huenda mwingine angefanya vinginevyo. Nipende kuwakumbusha kwamba Mamlaka ya Mapato tunasimamia majukumu haya ya usimamizi wa kodi kwa kuzingatia misingi ya sheria, na busara yetu iko kwenye misingi hiyo hiyo ya sheria. Maana ukifanya kinyume na busara iliyoelekezwa inaweza ikaonekana kwamba ulikuwa na nia ovu. Kwa niwaombe sana tunapokutana tulizingatie hili kwamba tunaweza kuwa tunapishana uelewa wa jambo fulani, lakini tunapokaa pamoja kwa kupitia mistari hii ya sheria na utaalamu tulio nao, basi tutaweza kuwa na jawabu la pamoja linalozingatia weledi, lakini pia pasipo kukiuka matakwa ya sheria. Kwenye hili niwakumbushe kwamba hakuna mtumishi wa Mamlaka ya Mapato ambaye yuko juu ya sheria, kama ilivyo kwa Watanzania wengine wote, hatupaswi kuwa juu ya sheria zinazoliongoza taifa letu. Kwa hiyo unapokuja kuleta hoja zako, basi hakikisha kwamba mnalitatua jambo hilo kwa kuzingatia misingi ya sheria. Tubishane kitaalamu, lakini tukitoka pale sisi ni marafiki, tunaishi katika jamii moja, na kesho tukitoka huku tunaokusanya washauri wetu wa biashara ni ninyi, maana tutakuja huku tukiwa wanafunzi wa biashara. Kwa hiyo walimu ni ninyi. Kwa hiyo tulizingatie hilo. Jambo lingine, tutaendelea kutoa huduma zetu kwenu kwa kuzingatia taratibu zilizopo. Ninyi ni wa thamani sana kwetu. Mko upande mnaofanya biashara kutafuta pesa, na katika pato lako hilo unaimegea serikali haki yake kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo tunao wajibu wa msingi kabisa kuwahudumieni kwa namna iliyo bora, kwa lugha ya staha, pasipo kukukwaza. Kwa inapotokea ukakutana na lugha ambayo sio stahimilivu kutoka kwetu watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, basi unaweza ukafikisha taarifa kwa ngazi ya mbele ili tusahihishane. Ni mambo ambayo tunaendelea kufundishana na kuelimishana kila siku.
Ninaamini kila kukicha kuna mabadiliko chanya yanayotokea ili kuhakikisha kwamba tunatenda haki na tunatoa huduma iliyo bora. Lakini nitumie nafasi hii pia kuwaomba sana wafanyabiashara, wakati mwingine tunapowaiteni kuja tuyazungumze, ukiona ile barua yetu inakukwaza au ukija na wewe unakuja leo huyu wewe nikamtolee uvivu. Kwa mnapoketi pale sasa, mazungumzo yanakuwa sio rafiki, kwa sababu umetoka kule una dhamira ya kushughulika na mtu badala ya kuangalia misingi anayoitumia kufikia maamuzi yaliyoko mbele yenu mnayoyafikia. Sasa hawa ni wanadamu. Kuna mwingine ukimtoa kwenye reli naye anatoka, mnaenda naye polini kule, mnarushiana lugha isiyo nzuri. Kwa hiyo niombe na ninyi mnapokuja basi muwe rafiki ili tuyajenge, kwa sababu tunapowaita nia ni kuyajenga. Lakini tumewahimiza watumishi wenzetu kwamba inapotokea mfanyabiashara kuna jambo limemkwaza, ukiona amepanda basi na wewe usipande, wewe ushuke, ili mwisho wa siku tutoe majibu ambayo yametokana na msingi sahihi na yasitafsiriwe yametokana na jazba na hasira dhidi yako. Tungetamani sana taifa hili tulijenge katika mazingira rafiki kwa kuelewana kwa namna hiyo. Niguse kundi moja la washauri wa kodi. Ni watu muhimu sana ambao wanatuunganisha Mamlaka ya Mapato Tanzania na wafanya biashara. Ninawashukuru sana wale wanaotenda wajibu wao kwa kuzingatia miiko ya kazi zao. Lakini niwaombe wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanatoka kwenye misingi ya kazi zao, wanaweka gepu kati ya mfanyabiashara na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ana wajibu wa kukuwakilisha ukiwepo ama usipokuwepo, lakini iwe ni kwa matakwa yako mfanyabiashara kwamba mshauri wangu nenda kaniwakilishe, si lazima niwepo, lakini asikuzuie kuwepo unapohitaji kuwepo, ili anapojadiliwa kuwepo na uwazi ambao pande zote hazitakuwa na mashaka. Kumekuwepo na wengine katika mikoa niliyopita wanamwambia usiende huko, watakuumiza wakikuona, ngoja mimi niende kule, nitakuwekea mambo yako sawa. Alafu akitoka huko anamwambia nimeongea nao, wamesema nipe kiasi hiki niwapelekee, mambo yako yatatulia. Akija mshauri wa kodi akasema hayo, ujue huyo anakutoza fee mara mbili. Hiyo ni fee yake, sio ustaarabu wetu huo. Na atakuja kuleta tena invoice yake kwa huduma aliyokupa, kwa hiyo anapata mara mbili. Tuwasihi sana, na nitumie nafasi hii kuwaomba watu wa namna hiyo wasifanye kitu cha namna hiyo. Lakini najua wafanyabiashara kuna wakati mnapitia hali ngumu, mnashindwa kulipa kodi zenu, lakini pia wakati mwingine mnashindwa kulipa hata fee za washauri wa kodi. Kwa washauri wale wanaamua sasa, kwa sababu ulipi fee yangu na mimi nasitisha huduma. Niwaombe wanapofanya hivyo watambue kwamba wamesajiliwa na Mamlaka ya Mapato kufanya jukumu lao la kuunganisha wafanyabiashara na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Swala la fee libaki la mahusiano yake na mteja wake, lakini wajibu wake wa kumwakilisha mteja wake kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania aendelee kuufanya maadamu hamjasitisha uhusiano wenu kwa mshauri wa kodi pamoja na mfanyabiashara. Asipofanya hivyo anakiuka kipande cha pili cha kuwasaidia Mamlaka ya Mapato kuwasaidieni ninyi kuweza kutii matakwa ya sheria. Kwa naomba sana washauri wa kodi walizingatie hilo. Lakini niliona nizungumze mengine machache kidogo yanayohusu wajibu wenu kama wafanyabiashara kwenye upande wa kodi, lakini pengine na haki zenu. Mfanyabiashara akishasajiliwa tukampatia namba ya utambulisho wa mlipa kodi, mnaifahamu maarufu TIN, ana wajibu unafuata baada ya hapo. Wajibu wa kwanza ni wa kuwasilisha ritani zinazohusika.
kutokana na kodi anazowajibika nazo kuzilipa. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara, tukumbuke wajibu huu wa msingi wa kuzitambua tarehe rasmi zinazokutaka wewe uwasilishe ritani zako bila kuzipita. Maana ukiwasilisha nje ya muda huo unakuwa umechelewa, na kwa sababu watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania hawako juu ya sheria, sheria inawaelekeza watoze adhabu. Adhabu hii inageuka kuwa gharama ya nyongeza katika biashara yako, na sisi tusingependa kukuongezea mzigo huo. Kwa hiyo niombe sana mlizingatie hilo wajibu wa kuwasilisha ritani zenu kwa wakati kulingana na aina ya ritani. Kwa mfano, waliosajiliwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani wana wajibu wa kuwasilisha ritani yao tarehe 20 ya kila mwezi. Kwa hiyo mnapaswa kufanya hivyo. Na kwa bahati nzuri, ritani unayopaswa kuiwasilisha tarehe 20 mwezi wa 9 ni ile inayotokana na shughuli zako za kiuchumi ulizozifanya mwezi wa 8. Kwa hiyo una siku takriban 30 za kuwasilisha ritani toka siku ulipomaliza mwezi ule wa biashara. Siku zote hizo ni za kuwasilisha ritani tu. Ile siku ya tarehe 20 ni ukomo, kwamba ukileta baada ya tarehe 20 utaipokea, lakini ujue adhabu itakuwa inafuata kwa sababu umechelewesha. Kwa ili uepuke adhabu hii, wasilisha ritani yako kwa wakati, kuanzia tarehe ambapo umefunga biashara yako, kama umeshafanya mahesabu yako vizuri, mpaka tarehe 20. Na kodi zingine pia ambazo zinahitaji uwasilishe kama za ajira, kodi ya mapato, tambua tarehe muhimu na fanya hivyo kwa wakati. Lakini mnao wajibu wa kulipa kodi uliyoiwasilisha kwenye ritani yako kwa wakati pia. Ukichelewa, watumishi wa Mamlaka ya Mapato hawako juu ya sheria. Sheria inawataka watoze riba kwa kuchelewesha malipo ya mapato ya serikali. Hili nalo halipendezi, kwa sababu tunakuongezea gharama ya uendeshaji wa biashara. Kwa njia pekee ni kuhakikisha kwamba unawasilisha kodi yako kwa wakati. Sasa katika usimamizi wetu tunabaini wapo watu ambao wakishajisajili wanaendelea kufanya biashara lakini pasipo kujitokeza kuwasilisha ritani zao, wakidhani pengine hawatagundulika. Lakini wapo wanaowasilisha wamechelewa, na wapo wengine wanawasilisha lakini hawalipi kodi zao. Sasa makundi haya mawili niwaombe sana wafanyabiashara, naamini hawamo humu kundi hilo, lakini kama wapo miongoni mwetu ambao wamepitiwa yakatokea hayo, wasahihishe mwenendo huo kwa nia nzuri tu ya kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara.